Television, the City Station.
Kuhusiana na swala la nyama ambazo hazijapita katika machinjio, kwanza taratibu za ukaguzi zote za nyama zinafanyika kwenye machinjio yetu za jiji. Kwa nyama ambayo imepitia kwenye ukaguzi wote ambao umekaguliwa katika machinjio zetu, wanakuwa wamewekewa muhuri na zinakuwa zinatambulika. Tunapokuwa tunafanya ukaguzi kwenye bucha na tukakuta nyama ambazo hazina alama, hazina muhuri wa kumaanisha kwamba zimeshafanywa ukaguzi, tutachukua hatua za kisheria za kuzikondem na kwenda kuzitupa kwa sababu zimeandaliwa katika mazingira ambayo si salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Labda tu wito wangu kwa wananchi wetu, wanapoona kuna mtu anachinja ng'ombe au mbuzi nje na eneo la machinjio za jiji, ni vyema akawasiliana na ofisi za karibu za mtaa au za kata ambapo kuna afisa afya, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na kuweza kuikinga jamii na magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza kulingana na mazingira hayo. Kufanya biashara ya kuhifadhi vyakula ikiwemo nyama, lazima uwe unatambulika na mamlaka. Ufike ofisi za afya jiji, utapewa utaratibu wa kufuata ambao utakuwa ni salama kwa ajili ya kuhifadhi hizo nyama. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote ambao wanahifadhi nyama ni kwamba wajiridhishe kwanza nyama ambayo inaenda kuhifadhiwa kwenye friji yake. Je, imekaguliwa kweli na ina kibali kutoka mamlaka husika? Ili baadaye hata yule mtu anayehifadhi nyama asijikuta ameingia kwenye hatia ya kujihusisha na shughuli ambazo hazikubaliki kiafya. Kiujumla nyama ikishakuwa haifai kwa matumizi ya binadamu, maana yake hairuhusiwi kuhifadhiwa katika maeneo ambayo kunahifadhiwa vyakula vya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo haihitaji mjadala, ni kwamba sehemu ambapo kunahifadhiwa vyakula ambavyo vinatumika kwa binadamu kwa maana ya kujizuia na magonjwa, lazima taratibu za afya vifuatwe. Na kama kuna mtu anahifadhi chakula kwa ajili ya mbwa, lazima taratibu zitambulike, ajulikane na aeleze taratibu ambazo atazichukua kwa ajili ya kukinga asije akatumika vinginevyo na matumizi ambayo yamekusudiwa.
Kulikuwa na tabia ya watu wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara ambao ni hawana nia njema na walaji wa nyama hapa Tanga. Wamekuwa wakichukua wanyama ambao wanachinja maporini, wengine wanyama wa wizi, lakini nyama wengine hajulikani soko ni wapi, wanaingiza katika soko. Kwa hiyo kama idara ya mifugo tunalo jukumu la kulinda afya ya walaji kwa wanaokula nyama. Lakini utekelezaji wa sheria hizi na usalama wa wanyama tunafanya kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya afya katika kitengo cha afya, afisa afya wa jiji. Kwa hiyo kushirikiana na afisa afya wa jiji tumeshirikiana kwa karibu sana kuwabaini mtu mmoja ambaye leo amekamatwa kwamba ameleta nyama kutoka katika eneo ambalo sio halijulikani anatoka ni wapi, haina muhuri, imekuja ndani ya mifugo safleti, haikubwa kwa usalama. Tumekuta mtu anayeuza pia pale nyama imechafuka, haina muhuri wa kuonyesha imekaguliwa. Kwa hiyo ile nyama tumeikamata, tumeiondoa kwenye soko. Katika lile soko, katika bucha tumeichukua, tumepeleka katika eneo la kufanya condemnation kwamba tunazitupa zile nyama kwa sababu hazifai kuliwa. Lakini pia hatuishii hapo. Mtu ambaye anamiliki ile bucha amechukuliwa hatua ya kufungiwa bucha yake kwamba hatafanya kazi za uuzaji wa nyama kwa sababu si mwaminifu katika kuhakikisha kwamba watu walaji wanapata nyama ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo nyama zile zimechukuliwa, zitakwenda kuteketezwa, lakini pia itapigwa faini isiyopungua isiyozidi 500,000 kwa kosa lile alilolitenda. Lakini pamoja na hiyo tumeenda zaidi kwamba kuna watu ambao wanachinja nyama alafu wanazihifadhi ndani, alafu wanachukua kidogo kidogo kupeleka kwenye bucha. Tumeenda kwenye eneo moja barabara ya 20 pale mtaa wa Kanisani, kata ya Majengo. Tumekuta kuna store moja ina mafriji karibia matano ambayo inahifadhi nyama pale. Na baadhi ya nyama ambazo zinaonekana pale nyama ambazo zinaonekana zimeoza, nyama zingine zinaonekana hazina mihuri, lakini uhifadhiji wa nyama pale umeonekana kwamba umehifadhiwa nyama pamoja na samaki aina ya pweza na samaki wa aina nyingine. Kwa hiyo ile nyama haifai kwa kuliwa. Kwa hiyo tumechukua hatua pia katika kwamba nyama zile ambazo zimekutwa pale, ingawa mwenyewe ameonekana ametoroka, lakini zile nyama tumezisizi kwamba hazitatoka pale mpaka wenyewe atakapokuja kuripoti na hatimaye hatua ichukuliwe zaidi. Hii ni katika mikakati ya kuhakikisha kwamba walaji wanapata nyama iliyo safi na salama kwa ajili ya kula. Lakini pia hii tukikomesha jambo, tutakomesha pia wizi wa mifugo ambao upo unaendelea katika maeneo ya Tanga na maeneo ya jirani na Tanga, kwamba watu wanaiba mifugo wanakwenda kuchinja porini alafu wanaingiza kwenye mabucha. Kwa hiyo hili jambo tunalikemea sana na hatutasita kuchukua adhabu kali kwa mtu ambaye atakuwa amekamatwa kwa kufanya jambo hili la uingizaji wa nyama isiyopitia katika hatua za ukaguzi na hatimaye kufikia kupitishwa kama inafaa kula kwa ajili ya walaji.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.